Hey yo, what's up? Uh-huh, it's your beautiful mommy. Hey. Kichwa inaniuma. Kichwa inaniuma. I feel heaviness. I'm still kweli jana kuliendaje aje? Kweli jana nilikunywaje aje? Kweli jana nilifanyaje? Mazee niambie kuliendaje? Wa, yesterday was a lit. Ilikuwa poa sana until unaona nywele ziling'oka. That's how. Hey, that was the litnessing of where I was. Ilikuwa different places. Ona vile nywele ziling'oka surely. Na nilikuwa na kitambaa. Sasa kama ningekuwa sina kitambaa, hey, hairline imeenda yote. Ona hizi tena, si usidhani eti sijui ni rasta moja mbili ziling'oka kung'oka, I don't know. Naziokota hapo chini na nilikuwa nimefunga kitambaa, so kama ningekuwa sijafunga kitambaa sielewi. So jana nilienda event, story time, let's chit chat yesterday, niwaambie venye kulikuwa my friend na upombea vile kulikuwa. Ehe, jana nilienda out. Kuna event inaitwa This is Africa huku Mombasa, ilikuwa jana. Na jana nilisema liwe liwalo lazima niende, maana kulinyesha. Jana kulinyesha Mombasa. Mombasa kulinyesha from asubuhi till I don't know 4. Kulinyesha. Hata chenye nilikuwa nimeplan kuvaa, the sexy thing I had planned to wear, it was not wearing with that weather. I had to diminish of outfits. So I had I choosing another outfit. Yeah, another outfit for me. The choosing of the outfit had to fit the pouring of water from heaven. Yeah, so I had to go with the rhythm and matopeness of that place, because ilikuwa Butterfly Pavilion. Butterfly Pavilion ni kama inaitwaje, ni kama kamsitu hivi ka nature. Kamsitu hivi ka nature. So huko ndani kuna mahali huwa kuna sijui wanaita sijui ni Great Lake huko ndani hivyo kuna kauwanja hivi people can hold, mtu anaweza hold event, unaweza hold wedding hapo ndani. It's a nice place, very nice place. What else? Aya, nilikuwa naenda hiyo event, nika change nguo. I wanted to look so sexy. I wanted to look so yummy. And so the outfit yenye nilikuwa nimeplan kwa mind yangu, I had planned it nikijua hakutakuwa na mvua. So ikabidi ni change, nikavaa a long sleeved top ya black, ile ya kufunga huku chini. Ile ya kibinda nkoe, ile ya watoto ya kufunga huku chini, but mi huwa sifungi, sipendi kufunga huko chini. Yeah, so nikavaa huwa zinaitwaje, body tight. And it had some stripes hapa. A mommy jeans, mommy jeans ingine hapo ya rugged. I wanted to do sport shoes but sikufanya sport shoe kwa sababu matope. Yani nilitoka tu hapo nje nikaona hiyo tope. Nili reverse. Reverse back, back. Not good thing, not good thing to wear, not good thing. You will come back when your good shoes are looking like bad shoes. So just revert. I reversed. Backing. Backing, removing shoesing of sports, wearing shoesing of rubbers. Ehe. Rubbers, zile zinaitwaje, All Star. So I wear those. I was looking amazing with my LV bag, with my glasses, nikafunga kitambaa, nilikuwa nimevaa chain, nilikuwa nimevaa rings tofauti, and that's why I don't have this ring here. So nilikuwa nimevaa hizo zote and sijui kama nilirudi na kila kitu. Maana kweli jana kulikuwaje, kulishika. So na bado sijaangalia vitu zangu kama nilirudi na kila kitu. Ndo naamka najiokota okota saa hii sasa. Yeah, so nitaangalia tu kama everything nilirudi nao, but naona miwani, belt, I guess vitu zingine ziko tu mahali. Ehe, so yesterday I went, nikaenda. Kwa hiyo nilikuwa na rafiki yangu anaitwa Rene, we went, tukafika, kulikuwa kushikishiki mara kwanza, unajua mvua ilishtua watu, alafu then kukaja watu wakaja, not as much as a normal day, not as much as normal day. Haya, mmesikia simu ikiita. Baba alikuwa ana announcing his departure to the house. Yeah, he's He's departuring until housing. Yeah, so very soon he'll enter there. So I have to cooking while I give you story. We continue. Nataka kupika sima. We. Napika sima afu nitengeneze kachumbari, tomato zangu hizi hapa na vitunguu. Sasa ndio nilikuwa naambia I was looking very fine. Kulijaa lakini hakukujaa as yani kama mvua haingekuwa kungekuwa ile msukumano msukumano nini na nini. Alafu mimi napenda events, but nishaenda events nyingi, but it has been imekuwa muda sana kabla niende event, na sijawahi enda event ya watu wengi. Watu huwa wako, lakini hizo event zote ambazo nilishawahi enda, I'm lucky enough kukua kule kwa VIP mahali wasanii wako nini na nini. Siliwaambia mimi nilikuwa dancer? So events nyingi mimi I use kuwekwa huko nyuma because niko na wasanii nini na nini, sikuwa huku kwa crowd. Unaona? Haya, pia napenda, lakini sasa kitu ambacho kinaniogopesha uwizi, kuibiwa. Watu wanaibiwa mama pale kwa ile crowd. Ukijiweka hivi hivi mtu anakuramba kila kitu. Ndio maana huwa pia hizo events naziogopa, lakini mwaka huu mama nimejiwekea ile raha niliyopata jana, liwe liwalo, naenda niibiwe, nisukumwe. Alafu pia kitu kingine ambacho kinaniogopesha crowd, pumu. I'm asthmatic, so ile nani hivi sometimes huwa ina trigger. So hiyo nakwambia, pumu zipande zishuke, zikitaka zibakie constant station, shauri yake hizo pumu. Watu wakitaka waibe mpaka waniibe mimi mwenyewe, shauri yake. Lakini mwaka huu nimesema naanza kwenda hizi wasanii wakikuja. Nina miaka toka niende event ya msanii yoyote, eti msanii amekuja mahali nikaenda. So after niliacha kuwa dancer, sikuwa naenda hizi events. La kwanza hiyo uoga, la pili pia pesa naye. Nisijitie uoga uoga, kumbe pesa nilikuwa sina. Ni pesa pia tu nilikuwa sina vile. Ukipiga hesabu fare, bado hujalipa entrance, bado sijui nini nini. Ah, tafadhali nisiende. Unaona? Si pia nayo pia labda mpesa. Ah, mami, danganya watu. Sijui pumu, sijui oh, danganya. Labda ilikuwa pia pesa. Ehe, naweza sema hivyo, lakini nimejiwekea kuanzia mwaka huu I'm going. It is fun. Kama hupendi bugdha usiende. Tena mtu asikwambie eti sijui wewe uende event ulipie VIP. VIP ya nani mama? Sukumana huku huku kwenye watu wa East Zoo, huku huku kwenye sisi tupo. Kama mimi jana. Sasa jana tulikaa kaa watu wakajaajaa, not that much but it was packed. Sasa nika decide zikanituma after nimeshavipiga vyangu. Alafu niko na rafiki yangu anaitwa Lorin. Lorin alinibamba sana jana. Lorin ni rafiki mzuri. Lorin nilimwambia Lorin twende out, akaniambia mami, unajua sina pesa nini na nini. Nikamwambia okay sawa basi next time. But Lorin hey, ali make sure akaja akaniambia mami, sina pesa, naja na tena nikija na kununulia drink. Nikamwambia wewe Lorin umesema huna pesa. Akaniambia weka simu yako karibu nikifika na kupigia. Nikamwambia sawa. Lorin akafika usiku. Pale mtu aingie na drink, lakini Lorin mwenzangu aliniletea vikromu. Watu wa This is Africa msinikujie jamani, yule rafiki yangu na maupendo yake. Msinijie mkaniuliza kwa nini. Ah ah. Nyinyi na nyinyi huko ndani muuza drinks ghali, watu hawana pesa, ilikuwa tufanyeje na tunataka sherehe. Lorin alikuja, mwenzangu akaniletea chrome. Mbona nisinywe, alikuwa anakunywa Tusker cider. Ah, nikachanganya. Ndio maana leo nasikia hapa nilipo nawapatia story lakini kichwa nakisikia hapa. Nyongonyo zangu nipo nazo, wewe ngojeni niweke ugali hapa ndani. Kulikuwa na ugali mbichi. Ah, not ugali mbichi. Hii ni ugali. Ah, hata ni ngumu. Hii nitaiweka next time. Nilikuwa nafuata pia nitengeneze uji. Nimeshika mambo yenu ya kuambia story. Ah, jamani. Mbaba jamani mbaba. Umbea mtamu, kupika nako ndo huku. Haya, sasa ndo nakwambia. Lorina akaja na vikromu mama. Hata sijui aliingiaje. Ambia mami nimelipa 1000 yangu. Nimesikia uchungu. Eti nilikuwa nadhani nitawatongoza niingie. Ambia bora umefika dadangu, tupige sherehe tukaenjoy. Sasa yani Imagine nilikuwa nakunywa Chrome na Chase. Na Chase yaitwaje? Na Tusker Cider. Na msinijie hapa watu, oh, mwanamke unakunywa Chrome, oh, sijui mahende. Simama ha. Mimi na wewe hatuendani. Mimi na wewe hatutoshani. Mimi bora nimeletewa kidrinki, na mimi si yule mtu ambao utanialika kwa birthday yako nifike sinywi, hata Kenya ke nitakunywa mama. Maana madamu umenialika, ile kunialika tu. Sijui mfuko wako ulikuwa wafika wapi, lakini wewe umeamua tu kujifanya kisherehe. Basi ninywe hapo, nikwambia unajua mimi sinywe. Unajua sijui nini? Ah, mama siwezi. Mimi nimelelewa huku mtaani mwenzangu. Hata ukinipatia nani mrija wa mnazi nitapiga mama. Bora watu washerekee. Bora siku yako ipite. Ah, mimi all weather. Kaa na chesa hapo kikrom changu na nani yaitwaje? Nilikuwa na chesa chrome yangu na Tusker Cider. Kwa sasa nikajiambia zikapanda, nikajiambia naenda kule mbele. Nikasukuma sukuma sukuma mpaka nikafika kule mbele. Kufika kule mbele nikakutana na watu ambao nawajua wote, hao event organizers most of them nawajua. Ila akasema mami njoo huko, njoo huko, njoo huko. Akasema ah, hapana mimi nataka kubaki hapa. He mama, pale mbele huwa kuna, kumbe kuna nani zake. Kuna raha zake. Wewe ukienda event, sukumana mpaka ufike pale mbele kwenye machuma pale, mali unamuona msanii miguu tu hapo. Uko hata majasho, akitoa majasho yote kwako, akitema mate yote kwako. Wewe uko hapo chini. Kuna raha yake pale mbele. Mbele ya Mungu kuna raha pale mbele. Ile raha ambayo niliona jana. Tena mimi hata sikungoja wasanii tu. Yule MC tu peke yake alikuwa ananitoa roho. Yeye fanya hivi, yani nakwambia, mwili wa nyuma. Kisa na maana ukiambia inua mikono. Twende hivi. Walevi hao sasa. Yaani kama utafanya kama watoto wadogo vile. Yaani tuko play group pale sasa. MC kule ndo mwalimu. Inua mikono. Twende kushoto. Rudi kulia. Ai. Acheneni bwana. Yaani watu wazima na akili zao vile, pesa yako ukaipeleka, yaani ukitaka kukata weight, nenda tu kwenye event mtu wangu. Nenda kwenye event utakata weight. Maana si kwa hiyo pombe hiyo ambayo itakuchemsha damu, alafu sasa upate MC maruweruwe. Ah, atakupigisha tizi la kisawa sawa huku. Mauno. Ah, lakini ni raha pale mbele. Ukienda event kumbuka hili. Ukisikia sijui msanii gani yuaje mama, usilipie VIP. VIP hakuna mambo. Huku huku regularly huku ndo kuna sheshe zote, mtu asikwambie kitu. Huku huku regularly bali msanii yuko hapa ya kumwagilia majasho yake yote. Hapo hapo ndio ung'ang'ane na hapo. Mara mimi hata sikungoja wasanii wakaperform. Wasanii wenyewe walikuwa sijui Trio Mio, KO. Hata posta yenyewe sikuisoma vizuri nani na nani yuaje. Mimi bora nilienda nikapiga vyangu, nilienda nikasherekea. It was fun. Na nimefika hapo mbele yani nasikia raha na dance. Maskari mpaka walinichoka mwisho. Usishike chuma, mimi nishashika. Usifanye nini? Naambia askari naye. Askari naye. Askari naye. Anaambia huyu mzee asikii huyu mpaka takupiga na kile kirungu. Naye niliwasumbua mpaka mwisho nilipotoka. Kabla nitoke nikaenda nikachukulia tip. Nikawatip maaskari kwa kuwa walimvumilia. Wewe imagine uko kwa kazi walevi wanakusumbua. It's just sometimes just appreciate them. Nikawa appreciate, kaambia bye mimi naenda, kaambia really. Nikawahaga after tumekosana huko, usishike usishike. Tukahagiana hao sisi tukatoka tukaenda. Tulipotoka tukaenda club ingine. Yeah, and it was fun. And event ingine mama anaenda. Na mambo ya VIP sitaki kujua mama, regularly hapo mali nitamwagikiwa na mate na jasho la huyo msanii. Hapo hapo chini nimeshaona raha zake. Na hapo chini maji yangu bado hayajachemka. Hapo chini nimeshaona raha zake hapo. Hapo hapo mali huwa kuna ile michuma, stand ilikuwa kama mita 1 pale. Stand hilo hapo watu wanaimbia. Wewe uko hapa chini tu. Akisema ya kusongelea, hapo hapo chini mwenzangu. Akisema atamwagia maji shauri yenu. Maana kuna wasanii wengine wapumbavu. Eti yeye anashika chupa yake ya maji basi akiosha wa. Unajua mimi nimepaka makeup wewe? Huwa mfikiri, lakini naambia event sasa. Nitajitoa kimasomaso ile hela aliona jana. Nitakuwa naenda events. I'll be going to events. Acha niache kuogopa kuibiwa, sijui. Acha niache sijui oh pumu shauri zake hizo pumu.
Zikitaka zipande zishuke zitajua zenyewe, lakini mimi naenda. Nilikuwa nimepeza kujisaidia vichakani, nikajisaidia kichakani. Jamani, oh, kujisaidia kichakani kuna raha yake pia. Kuna choo zilikuwepo, lakini mimi nilichagua kichaka. Jamani, kachagua kichaka, lakini kichaka pia kina raha zake, lakini hata umwe makalio na nyoka utasema nini? Potelea pote, mimi akili zangu zilikuwa saa hiyo zipo hivi. Hata sitaki kuelewa mwenzangu. Mwanzo aniambia nini? Kulikuwa na raha zake. Nilienjoy. Baba akaniambia sasa hivi kazi tunayo. Maana hobi nyingine ushaipata, and that hobby is very expensive. Hobi ya kwenda kwa my event. Kama ukijua utakuwa unaenda na pesa yako. Lakini hata iweje nitaenda. Ilikuwa raha. Ilikuwa raha. Alafu huko huko nikakutana na mafans wangu wengine, imagine. Ilikuwa tu raha jamani, ilikuwa raha. Mbele ya Mungu ilikuwa raha, nitaenda. Nitaenda tena. Tena ukiwa, asante. Ukiwa na marafiki, asante Rene kukubali kwenda na mimi. Lorina, asante. Kwa kikromu. Sina shida mwenzangu, hata mnazi nitakunywa. Bora mwaliko. Mimi uialika hata mnazi nitakunywa mama. Bora mwaliko mama. Sijui huo mnazi uliutoa wapi wala sijui umetumia pesa ngapi kununua. Sasa mbona nikatae kunywa? Nitakunywa. Lakini to more events. Nadhani next time kukiwa na event nyingine basi nitaonyesha. Nitaonyesha vile kulienda, vile nilivaa. Yeah, and it's a so mommy. Thank you all so much and don't forget to subscribe. Bye.